Mpenzi wa Mwananchi Digital, hapa nipo na Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bwana Gerson Msigwa, ambaye naye ni miongoni mwa wadau wakubwa waliojitokeza hapa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi ya mtangazaji aliyekuwa mtangazaji wa TBC Bwana Swedy Mwinyi. Na Bwana Gerson Msigwa, karibu sana, na nikipenda kufahamu Swedy Mwinyi kwako unamzungumziaje, ni mtu alikuwa wa aina gani?
Swedy kwangu alikuwa ni kaka, mwalimu, mfanyakazi mwenzangu. Mimi kabla ya kuingia kwenye nafasi hizi za uteuzi nilikuwa mtumishi wa TBC, Shirika la Utangazaji Tanzania, lakini niliyetoka tangu enzi za Radio Tanzania RTD, tena wakati huo nikiwa Songea, na hiyo ni mwaka 2000. Sasa mimi nilipomaliza form 6 pale Songea Boys, nilipata kazi ya muda Radio Tanzania Dar es Salaam, kituo cha Songea, na wakati ule ulikuwa unatoka shuleni unakwenda kazini, unafundishwa kazini. Kwa hiyo nilifundishwa Songea kule na kina Suleiman Mogora, kina Salim Bonde, kina Ana Maige na wengine wengi. Lakini baadaye, baada ya miaka miwili mitatu, nikaanza, baada ya mwaka mmoja na nusu miwili hivi, nikaanza kuwa na ripoti matukio Dar es Salaam. Nilipokuwa na ripoti matukio Dar es Salaam kutoka Songea, waliokuwa wanapokea taarifa zetu ni kina Swedy Mwinyi, Shaban Kisu, Juma Nkamia, Halima Mchuka, Salim Bonde, wakati huo kabla hajaja Songea na yeye, na wengine wengi, au nimewataja wachache, kina Ahmed Jongo, kina nani. Kwa hiyo hawa ndio tuliowategemea, ndio walikuwa walimu wetu, kwa sababu kumbuke kwamba nilikuwa sijaenda chuo. Mimi nimeenda chuo kikuu baada ya miaka mitatu nikiwa kazini. Kwa hiyo wao walitufundisha kwanza kabla ya kwenda chuoni. Sasa kwa nini napenda kuisema hii historia? Kwa sababu hawa ndio walionifundisha hasa uandishi wa habari wakati tunaanza. Nilipokwenda chuoni nimekwenda kukuta vitu vingi tayari nimeshafundishwa. Sasa Swedy Mwinyi alikuwa mahiri sana kwenye kusimamia weledi. Weledi wa uandishi wa habari, weledi wa utangazaji, unadhifu, nidhamu, maarifa, ubunifu. Huyo ndo Swedy Mwinyi. Swedy Mwinyi akitangaza, kila mmoja anatulia anasikiliza. Na sisi watangazaji wapya tulitamani kuwa kama yeye. Kwa lugha za Kikinga wanasema tulikuwa inspired, alituvutia kufanya utangazaji. Kwa hiyo Swedy, tumepoteza mtu muhimu sana. Mtu muhimu kwa sababu hata baada ya maendeleo makubwa kwenye tasnia ya habari bado ni mtu ambaye alisimama sana kwenye maadili. Alikuwa na msimamo wake mmoja kwamba mabadiliko ya teknolojia, kuongezeka kwa ubunifu, wingi wa vyombo vya habari haubadilishi misingi ya maadili ya uandishi wa habari. Misingi ile inabakia pale pale, na Swedy alikuwa tayari kusimamia misingi hiyo hata kama atagombana na kila mtu. Wako watu inawezekana kwa sababu amefariki hawataweza kusema, lakini wako watu ambao waliamini Swedy ni mbabe, Swedy jeuri, Swedy, lakini ukweli ni kwamba Swedy alikuwa anasimamia anachokiamini. Na mara nyingi kwenye suala la kusimamia maadili hakuwa na muhali. Kijiko kijiko, uma uma. Huyo ndo Swedy Mwinyi. Atakuwa tayari kugombana mpaka na bosi kabisa wa taasisi, mkurugenzi mkuu, lakini anachokiamini yeye kama hakiko sawa, hamtakubaliana. Mpe adhabu yoyote, lakini atasimamia alichokisimamia. Na alikuwa anasema huo ndio uandishi wa habari. Mwandishi wa habari lazima uwe mtu real, yani usimamie kile kitu ambacho, lakini mengine ni ya kwake ya kibinadamu, lakini muhimu zaidi Swedy Mwinyi kwa kweli ametufundisha sana kusimamia maadili ya uandishi wa habari. Yani hilo mimi kwangu ndio kubwa zaidi, kusimamia unadhifu. Nimewaambia watu wengi walionihoji, unadhifu katika utangazaji. Leo hii utangazaji tumefanya maendeleo makubwa, nawapongeza na vijana wengi wamevutiwa, wamekuja, nawapongeza sana, lakini tusiache kupata maarifa na kujifunza. Lakini ugomvi wa Swedy na watangazaji wengi ni kukosa unadhifu, umakini, weledi, nidhamu ya utangazaji na uandishi wa habari. Alikuwa anasema fanya ubunifu wako wote, lakini haikuhalalishi wewe mtangazaji kuharibu lugha ya Kiswahili unapofanya utangazaji. Sikiliza yako ziko kuna matukio mengi ambayo yamerekodiwa Swedy anatangaza. Katafute makosa ya lugha,
Huwezi kupata.
hutayapata. Huyo ndio Swedy Mwinyi. Alisimamia sana ufasaha wa lugha na alikuwa anatafuta maneno ya Kiswahili. Moja kati ya vipindi vyake alivyokuwa anavipenda sana ni kipindi cha lugha za Kiswahili. Alikuwa anasikiliza sana na anafuatilia sana. Kwa hiyo Tumepoteza mtu ambaye kwa kweli tulikuwa bado tunamhitaji. Tulikuwa bado tunamhitaji kwa sababu mimi naamini kwamba maendeleo makubwa tunayopata leo ya vyombo vya habari, ujio wa mitandao ya kijamii na vitu vya namna hiyo, unahitaji usimamizi, unahitaji ulezi. Na watu kama Swedy tunawahitaji. Bado wapo kina Salim Bonde bado wapo, kina Jacob Tesha bado wapo. Sawa tutaweka ubunifu wetu wa kisasa.
Pasco Mayala ambaye pia alihojiwa.
Mayala bado wapo. Wengi wengi wengi, au nimewataja wachache, bado wapo wengi wapo, tusiache kuwatumia kwa sababu yako ya kujifunza. Tukienda tusipofanya hivyo mahali fulani tunaweza tukapotea. Na hiyo itakuwa sio kitu kizuri kwetu, kwa sababu kwa mfano kwa upande wa lugha tunayozungumza, Tanzania ndio nyumbani kwa Kiswahili. Sasa kama sisi waandishi wa habari, tasnia ya habari ndio tutaongoza kuharibu Kiswahili kabisa, mtu anashindwa kutofautisha R na L na ni mtangazaji.
Tatizo.
Tatizo. Unajua kule kwenye vyombo vya habari kuna watangazaji, kuna waandishi, kuna watangazaji wa habari, kuna waandishi wa habari, kuna wachakataji wa habari. Sasa haya mambo ukienda Radio Tanzania wakati ule ndio unayaona kabisa. Ukienda newsroom kule unakutana na mtu yani yumo mle ana miaka 20 30 hajawahi kutangaza hata siku moja. Yeye yuko nyuma huko anachakata habari. Kisha lugha iko sawa sawa, ipi ni habari, ipi si habari. Lugha ipi fasaha, ipi si fasaha. Umeshanielewa? Alafu kuna watu hawa ni watangazaji kabisa. Huyu amechujwa kwa ubora wa sauti yake na namna ya kuwasilisha taarifa. Ile presentation ametengenezwa vizuri, ndio kina Swedy hao sasa. Yaani unamsikiliza, unaweza kumsikiliza kuanzia asubuhi mpaka jua linatua hujachoka. Siku hizi hata mtu ana kigugumizi, mtangazaji, sauti inakwama kwama, mtangazaji hawezi kutofautisha R na L, mtangazaji sijui nani. Sasa ni lazima tufike mahali tukubaliane kwamba kwenye chombo cha habari kuna majukumu yanayomfaa mtu anayefaa kutangaza, anayefaa kuandika, anayefaa kuchakata habari.
Na umezungumzia kuhusiana na utendaji wa kazi amefanya katika sehemu mbalimbali, kwa maana current affair na hizi sports. Wengi sisi tumefahamu katika sports. Labda sehemu ipi ambayo alikuwa anafiti zaidi, kwa sababu alianzia current affair akaja baadaye kwenye michezo?
Amefanya yote, alikuwa hizi current affairs, unajua michezo nayo iko ndani ya current affairs. Sasa kule alikuwa anatangaza mpira. Swedy alikuwa anatangaza mpira uwanjani, mtangazaji mahiri sana kwenye mpira. Yani katika watangazaji mahiri katika ile benchi ya kina Swedy Mwinyi, ndio unakuta Shaban Kisu, unamkuta Juma Nkamia, ndio wako kwenye hiyo. Baadaye hapa ndio wamekuja akaja sasa kizazi kingine kilichokuja sasa hapo ndio kina Ezekiel Malongo, akina Sisi, kina Jesse John, kina nani, umeshanielewa? Sasa huyu alikuwa anatangaza mpira, lakini alikuwa anafanya pia kipindi cha michezo. Mimi kipindi changu cha michezo cha kwanza nimefundishwa na Swedy Mwinyi. Siku ya kwanza nikafundishwa, nimetoka zangu Songea huko na vumbi yangu ya Songea, nimekuja hapa naambiwa leo utatengeneza kipindi cha michezo. Wa kwanza kanifundisha Swedy Mwinyi, wa pili kanifundisha Halima Mchuka, wa tatu kanifundisha Juma Nkamia. Unaona list hiyo? Juma Nkamia alikuwa naibu waziri ujue. Kwa hiyo unaona watu kama hao. Hawa wanakufundisha hiki unatakiwa useme, hiki usiseme. Lakini pili, Swedy hawajui. Swedy ni mtu mzuri sana kwenye habari hizi ambazo sio za michezo. Kina Swedy ndio waliotengeneza lile dude linaitwa harakati. Ile harakati yenyewe, yani ile harakati ukisikia genge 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 genge, yani watu, yani nchi inasimama hivi. Na pale ni habari moto moto zisizo za kawaida. Kwenye habari tunazungumza kwamba habari ni kitu kisichokuwa cha kawaida. Ndio harakati. Yaani sio ziara mkuu wa wilaya akafanya ziara eti ndio harakati. Harakati ilikuwa na sifa zake. Sasa hawa kina Swedy ndio walioitengeneza harakati. Vitu gani? Swedy, Abisai Steven, kina Shaban Kisu hawa. Hii sasa ndio harakati. Mtu kisikia harakati, yani mtu ulikuwa unafanya kazi unasubiri ile saa 10:10 mpaka saa 10:30 ni habari moto moto. Limetokea dude fulani Songea huko. Limetokea dude fulani Shinyanga huko, sijui kwa bila Restituta Bukoli wakati huko marehemu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Sijui Richard Leo Mara huko kumetokea kitu gani sijui. Ndio ile harakati. Sasa alikuwa Swedy, alikuwa ni sijui nasemaje, interview mhojaji, sijui ni kama ni Kiswahili nimekiweka sasa nikakiharibu. Alikuwa ni bonge moja la mhojaji. Yaani yule akikufanyia interview Swedy, yani hata mtu anayesikiliza anafurahia kwamba sasa kuna mwandishi wa habari anafanya mahojiano. Mtu ataulizwa vitu vya msingi. Lakini ukija kwenye mpira, Swedy alikuwa anasema kitu kimoja. Ndio unaona kama kina Enoch Bwigane, hawa ndio wamefundishwa na Swedy Mwinyi. Kwa sababu watu wanadhani kutangaza mpira ni kupiga kelele. Hapana. Kutangaza mpira kwenye redio Unamtangazia mtu ambaye hawaoni wachezaji uwanjani, hauoni uwanja, hajui hali ya hewa ikoje, hajui magoli yako upande gani, hajui upepo unakwenda wapi, hajui line up, hajui nini.
Line up.
Kwa hiyo wewe unatakiwa umfanye mtu yule aliyoko Mpitimbi Songea awe uwanja wa Uhuru. Umeshanielewa? Lakini sasa siku hizi wanakwenda Simba, wanakwenda Simba go. Sasa wanakwenda Simba kina nani? Kule ndani kuna wachezaji? Taja wachezaji. Swedy Mwinyi ukifanya hivyo mara kwanza, mara ya pili anakutoa kwenye kutangaza mpira. Anakutoa.
Kuna ambasha kutolewa?
Kabisa. Anakutoa. Nyinyi fuatilieni, bahati mbaya pengine hamna kumbukumbu. Wako watu siwezi kuwataja. Alitangaza dakika 5 tu, baada ya hapo kaa pembeni. Utangazi tena mpaka uende urudi tena ndani ukafundishwe huko, kafanya mazoezi, unaleta tepu, unaonyesha pale. Jamaa amekaa pale Uhuru pale juu kwenye kibanda cha utangazaji. Wewe unapewa vile tape recorder na wewe umekaa chini huko umejifungia mahali na wewe unatangaza. Alafu baadaye watu wanachukua. Unachukua hii na hii unaangalia, bwana vipi dogo kaifa? Ndio maana watangazaji walikuwa sio kila mtu tu anakurupuka mtangazaji. Yule anakurupuka hapana. Lazima uwe umepitia kwenye upimaji wa kutosha. Hata kuripoti habari hivyo hivyo. Mimi kabla ya kuanza kuripoti habari kutoka Songea, nilipimwa kwa miezi 8. Miezi 8. Yaani unaandika habari ya ukweli, sio ya uongo. Habari ya ukweli unatuma, watu wanasikiliza, kina mama Eda Sanga. Unasikiliza bado. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Haitumiki ama inakuwaje?
Inatumika, haitumiki, inawekwa pembeni. Utumike wakati wameshakuona dosari. Kule ukisema R tu sehemu yenye L, hiyo habari haiendi hewani. Hiyo ndio Radio Tanzania. Yaani umeweka R sehemu yenye L, hiyo habari haiendi hewani.
Hata kama ni exclusive kiasi gani?
Hata iwe exclusive namna gani, haitaenda hewani. Watakachokifanya sasa, kama uliripoti wewe, unaripoti tukio sijui linamhusu mtu fulani, watamtafuta huyu mtu moja kwa moja. Atahujua moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Lakini hiyo yote ilikuwa inatukumbusha kwamba ni lazima tuzingatie misingi ya utangazaji, misingi ya uandishi wa habari.
Bwana Msigwa, labda kwa kumalizia, ni mechi gani haswa ambayo ya Swedy Mwinyi alitangaza na hutoka ukaisahau?
Nyingi sana.
Ipi ambayo ilikuwa very excited?
Sasa sijui nisimulie ipi, lakini sana tunazikumbuka sana za watani wa jadi, za Simba na Yanga. 5.
Hii kwa nini inakuwa maarufu sana? Kwa sababu wengi wanahitaja.
Kwa sababu iliwaumiza watu wengi sana ile mechi.
Na yeye alikuwa mmoja wapo.
Swedi sasa sijui nitaje timu yake, lakini ngoja nitataja siku nyingine. Lakini kwa kweli ni ngumu sana, ndio maana watu hawajui alikuwa timu gani, kwa sababu alikuwa akiwa anatangaza pale, huwezi kujua yuko upande gani, kwa sababu anazingatia misingi kwamba pale unatakiwa uwe fair, uwe neutral, yani usiegemee upande wowote.